Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kiliendelea baada ya Tanasha Donna Oketch kuja kucomment kwenye peji ya Hamisa Mobetto kwa mara yake ya kwanza kabisa. Tukakuletea kama breaking news kwa sababu watu wengi bwana hatukutarajia kuona hiki kitu. Lakini vile vile kabla hatujaenda kwanza kwenye haya mambo ambayo yamekuja kulipuka baada ya watu kuona kwamba da, kumbe watu bwana wanapatana na uchawi ule wote ambao watu wengi walikuwa wanawafanyia Hamisa pamoja na Tanasha na ZARI wasiendelee kupatana, lakini leo wamekuja tena kuanza kupatana. Da, unajua tena ni design kama kuna makundi mawili, kuna watu ambao wameboeka na watu ambao wamefurahia, lakini watu ambao wamefurahi ni wengi zaidi kuliko watu ambao wameboeka.
Kweli.
So tutaenda kukuletea maoni ya watu wote.
Kweli.
Wewe naye kutokana na upeo wako wa akili sasa utaenda kujaji kwamba kipi ambacho kimesemwa unaona kina mantiki, ni yule mtu ambaye ana hate au ni yule mtu ambaye ana love. Vile vile ni kusanue tu kwamba jana Hamisa Mobetto pia alikuwa anawavisha mamisi vazi wanachua wa IFM ya nanili alikuwa amewavisha vazi la ubunifu.
Kwa wanachuo IFM hawa. Walikuwa mamisi misi ubunifu mamisi hawa.
Mdada anazidi kupiga hela tu.
Unajua anajibrandi sana sasa hivi kiukweli, anajibrandi sana sana kwa sababu unaweza kuona wakina wale wote wale wakina Kenny wanani au Diamond wote wanaenda kuvalishwa pale na Hamisa. Kwa maana yake Hamisa hapa mjini ana jina kubwa sana sana.
Kweli ana jina kubwa sana.
Yaani sasa hivi yani hatuwezi kusema kwamba eti Hamisa tena ameshakuwa ni mtu mdogo mdogo, hapana. Ana brand kubwa sana. Kama anaweza kapata hadi shavu la kwenda kuvisha mamisi na kweli alikuwa amependeza, ukicheki alikuwa amependeza sana. Umeona?
Vazi la ubunifu.
Vazi la ubunifu.
Ya, vazi la ubunifu. Ndio maana Tanasha akasema kwamba sasa hivi Hamisa nataka unifundishe vitu baadhi kwenye swala zima la mavazi kwa sababu mimi bado sana.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo Hamisa ameshafika kiwango fulani hivi ambacho hadi Tanasha anakubali, anasema Hamisa, mimi kwako bado sana, nataka unifundishe staili mbalimbali za mavazi. Na Hamisa akasema okay, nitakufundisha usijali. So comment za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuona kwamba Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch wanachati kwa pamoja na nini, na sisi tukaona tupite nazo.
Kwa Hamisa nani Mobetto nani huyu hapa Tanasha pia anaweza anajua, yani hajaiva sana lakini anajua mambo ya mavazi. Yaani hajaiva sana lakini anajua.
Lakini anajua. Unaona Hamisa Mobetto, huyu hapa anaitwa Sit, anasema kwamba Hamisa Mobetto, ukisikia ukomavu wa akili ndo huo sasa mrembo. Yaani huna wivu wa kijinga wala vijembe vya watu wazima. Piga kazi. Nyote mna watoto ambao ni damu moja na kuwaunganisha ni baraka kwenu. Mabinti wadogo akili kubwa.
Sana. Congratulations to you babes.
Eh?
Manake huyu ameongea kitu kwamba ni Tanasha miaka 25, hapa sasa miaka 27. Manake wote bado ni wadogo lakini wana akili sana.
Bado wadogo.
Wana akili kubwa.
Wana akili kubwa sana kwa sababu anasema kwamba wote mna watoto ambao ni damu moja, mkiunganisha ni baraka kwenu.
Moja.
Huyu hapa anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, Mungu awatie nguvu Tanasha na Hamisa.
Yeah, sure.
Tumewekewa upendo wanawake na sio chuki. Nimewapenda sana mnavyosapotiana vipenzi vyangu. Kwamba Mungu aendelee kuwanyoshea mkono wa baraka.
Kwa hizi taarifa hizi mpaka si wimbo tena kufikisha 1M ndani ya masaa hata 12 tu.
Kuna mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, Hamisa una roho ya kipekee mamangu. Yaani usikate tamaa, pambana, ushirikiano ni mzuri. Mwacheni anayejiita Boss Lady.
Lady. Sasa hapo jamani, mimi sio mimi.
Jamani watu wanaanza kumchokonoa katulia, akiingia live, akiingia live.
Ni watu hao. Yule yuko yule akiingia live eti bwana ni asema mimi nime eti kusapotiana ka nyimbo.
Watu
Mimi ka nyimbo katanipeleka wapi? Utakuwa ni hatari sana.
maana ZARI hizi issue za kusapotiana hizi ndo zilizomfanya akatoka kwa nani?
Na Okote, Akothee.
Akatoka kwa Akothee. Unaona? Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mimi nakupenda since day one. Tanasha hujawahi kuniangusha. Ushirikiano ni mzuri wewe pamoja na mwanamke mwenzio. Kuna mwenye anasema kwamba Hamisa Mobetto, hii ndo inaitwa woman power. Nguvu ya mwanamke.
Kweli.
Kuna mwenye anasema kwamba I love you guys, mpendane hivyo hivyo. Wanaume wasitufanye Tukawa na chuki wakati wao kila siku wanabadilishana wanawake wapya. Bless you guys. Unaweza kwamba nawapenda sana eti wanaume wanakuta nini wanabadilishana, lakini wanawake wanakaa na chuki na kwa sio kitu kizuri.
Kweli.
Unaona, kuna mmoja anasema kwamba this is what woman should be. Anasema woman support woman and forgiveness is everything, life goes on bwana. Kuna mmoja anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, nakupenda kuanzia leo my twin, hauna roho ya kinyongo. Kuna mmoja anasema kwamba hapa tunalisongesha timu Hamisa pamoja na timu Tanasha Donna Oketch, tuzame YouTube tukasapoti.
Hatari sana.
Hatari sana.
Mimi naona moto unaenda kuwaka sasa hivi YouTube.
Eh?
Kina Harmonize anaweza kushushwa sasa hivi ndani ya dakika ngapi tu anashushwa. Kwa sababu wewe wimbo kufikia jioni watu jinsi wanavyoipokea, wanaona posti. Kuna wengine sasa wako busy, labda kuna wengine wapo makanisani, wale wanani sabati, wale wengine kuna wako kwenye harakati tofauti tofauti. Kuna wengine wako uhuru wanaangalia matukio yale ya live leo ambapo kuna wasanii kule wapo wengi. Baada ya wale wasanii show kuisha ile, watu wakarudi majumbani kufikia kesho, mimi naamini hiyo ngoma itakuwa imetembea sana.
Kweli. Huyu hapa anasema kwamba nawapenda nyie wote wawili, wanawake ni kuinuana. Kuna maana kwamba wow, kuna maana kwamba I love this bond, kuna maana kwamba uwe na moyo huo huo Tanasha na Hamisa. Kuna maana kwamba Tanasha I love you, fanyeni kazi bwana, acheni majungu. Kuna maana kwamba Tanasha umeua sana mama NJ. Kuna maana kwamba yani Hamisa ametafutwa kwa kazi ya kuvalisha, ila yote poa tu, kikubwa ni upendo. Kuna sasa kwamba Hamisa Mobetto mpaka nivae nguo kutoka kwako, fungua shopu Nairobi. Hatuta regret darling. Kuna mwenye sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, mbarikiwe sana katika umoja wenu, bado mpo katika safari ndefu sana. Kuna sasa kwamba Tanasha Donna Oketch, we need a collaboration together that will break the internet, I promise.
Yeah, sure.
Eh?
Ikitokea collab hata kama Ikiwa ni ovyo ovyo, ila ikaonekana kwamba ni Tanasha.
Collab ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Hata kama ikiwa ovyo ovyo.
Hata ikaonekana tu ni Tanasha na Hamisa, yani Hamisa featuring Tanasha, itakuwa ni bonge la itatembea hata kama kimba ABC, yani mle zile A to Z, A to Z ile. ABC mpaka Z kule.
A, B, C, D, E, F, G.
Wakimba hapo tena anakuwa ting ting. Nagonga M ndani ya siku moja.
Huyo mwingine anasema kwamba Hamisa Mobetto, wow, growth baby, growth. I love you both for making this awesome step. Supporting each other hustle, much respect to you. Kuna anasema kwamba team young and pretty. Anasema kwamba Hamisa Mobetto and Tanasha, team old and pretty on other one.
Okay.
Eti ni team pretty, young and pretty.
Okay.
Lakini team old and pretty
on the other one.
Kwamba huko ni warembo na watu ambao umri wao bado haujakuwa wabichi.
Warembo bado ambao hawajakuwa.
Lakini warembo na waliozeeka
wako kwenye upande mwingine. Kwa mwingine kule.
Hamisa Mobetto, safi sana mama Dailani. Kunaweza kwamba Hamisa wewe ni moto. Asante, asante watoto wa Afrika Mashariki kwa kuonesha upendo. Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha jamani, wow, nafurahi sana kuona mnasapotiana. Kuna anasema kwamba Tanasha, sasa wewe umeamua kusing. Lakini mwenzako ameamua kuvalisha. Kuna mwenye anasema kwamba Hamisa Mobetto, jamani hadi raha na kupenda micha wake. Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha, hii ndio maana ya ukubwa. Hongera sana kwenu. Kuna mwenye anasema kwamba Mondi kawaunganisha hawa, kuna jambo lazima. Kuna mwenye anasema hey, lelele. Hii ni exclusive tutawaletea. Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, hapa najiuliza aliyeanza kumcheki mwenzake ni nani? Awi, ngoja nikae kimya nitulie tu. Kuna mwenye anasema kwamba upo sehemu salama, Tanasha Donna Oketch. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambazo wameamua kutiririka hapa. Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha, wewe ni zaidi ya mwamba, tunakupenda sana. Kuna mwenye anasema kwamba mimi napenda sana hiki ambacho mmekifanya Hamisa pamoja na Tanasha. Kuna mwenye anasema kwamba wow, jamani Mungu awalinde, mzidi kupendana hivi hivi. Kuna mwenye anasema kwamba Tanasha Donna Oketch, this is maturity at a high level. To boss Tanasha pamoja na Hamisa. Kuna mwenye anasema kwamba mam, nakupenda sana. Kuna mwenye anasema kwamba unasemaje huyo? Oh, wow, anasema woyo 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 woyo. Kuna anasema kwamba tunakupenda Donna, na comment nyingi kadha kadha ambazo watu wametiririsha hapo. Na maoni gani? Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.